Fashionista on site kama unavyojua, lazima tu tuna Fashionista on site ambao ndio kipengele cha mwisho kinatufungia kipindi chetu cha leo. Na leo bwana tuko tumemkaribisha Mr DIT, yani huyu ni mshindi wa mashindano ya Mr DIT ambayo amefanyika mwaka huu, na tumeona wito ulikuwa ni mkubwa sana wanafunzi kujitokeza kusupport wanafunzi wenzao, lakini pia wanafunzi kuja kufuata ndoto zao pia ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini pia ukiachana na hivyo tumeona amejibu maswali ya watu ambao wamekuwa wakitaka kufahamu journey yake toka akianza mpaka akifika. So tukamuone ana lipi la kuwaambia mashabiki zake.
Naitwa Ayman Jafet Mukarasia, Mr. DIT 2026. Ningepewa nafasi ya kuchagua kati ya modeling na kuwa star wa filamu wa taifa, ningechagua modeling kwa sababu modeling ndio kitu ambacho nakipenda na ndicho ambacho nimeamua kufocus nacho tofauti na filamu. Jambo la kuchekesha ambalo limewahi kunitokea kwenye runway ni kuna nguo fulani nilishawahi kuvaa katika runway ambayo ilikuwa ni traditional. Then wakati nipo katikati ya runway ikawa inataka ishuke, ilikuwa ni kanga hivi chini, ikawa inataka ianguke. Hivyo. Mimi naangalia zaidi kioo kwa sababu nikishajiangalia kwenye kioo huwa inanipa confidence. Kwa kabla sijatoka, kabla sijaenda sehemu yoyote, lazima nianze kwanza kuangalia kioo. Kitu ambacho siwezi kukisahau nikipewa kujiandaa, kuangalia ninavyoonekana kwanza. Hicho kitu siwezi sahau, kama shati inavyokaa, suruali nini, hivyo vitu siwezi kusahau. Naweza nikasahau hata kuchana nywele, kufanya chochote, lakini hivyo vitu siwezi kusahau. Ningepata nafasi hiyo, kikubwa zaidi ningejaribu kuwahamasisha wanawake wengine ambao aidha wapo chini wana vipaji kama hivyo na wanahitaji kufika level fulani, ningejitahidi kuwahamasisha. Wanaulizia uko single? Sijajua ni kwa nini, lakini wengi huwa wanakuja wanauliza hivyo, uko single, uko single, basi. Na kikweli bado sijajua. Ila nadhani maybe labda ni kwa sababu ya muonekano, tofauti na mwanzo ambapo kabla sijawa Mr. DIT kuna baadhi ya vitu unakuwa unashindwa kuvizingatia sana kwa sababu hujapata ile title. So now baada ya ile title unakuwa unahitaji kupresent DIT popote unapoonekana, unahitaji kuipresent vizuri DIT. So hivyo. Mashabiki. Mashabiki wanaangalia vitu vingi kuliko marafiki. Marafiki anaweza ukafanya hata kitu chochote cha kijinga cha nini, lakini akakushauri na ukaichukulia hizi, tofauti na shabiki. Shabiki anaweza akaja amekiona kitu fulani hajakipenda, yeye anakuja kulaumu, sio kukushauri. Fashion, kwa sababu ndio kitu ninachokipenda zaidi kuliko hata simu. Cha kwanza kwenye tasnia ya fashion, kitu cha kwanza ambacho nitamani ni kibadilishe, cha kwanza ni kuaminisha upande wa kiume, kuweza kuwahamasisha vijana wengine kwamba hii tasnia ya upande wa fashion, upande wa kiume kwa Tanzania pia tunahitaji tuwekeze sana, kwa sababu pia inahitaji nguvu nyingi. Kwa upande wa kiume kidogo naona iko chini sana, wengi wanaishia tu hapo katikati, unakuta hivyo kawa Mister maybe wa chuo au Mister wa sehemu fulani, lakini unakuta anaishia tu momo basi. Interview, sababu runway ni kitu ambacho I'm feel very comfortable kukifanya, yani ninavyokuwa kwenye runway, na kwa kuwa ninakuwa nishajiandaa, nishafanya kila kitu, nguo zangu zote fitting na nini, kwa nakuwa na ule ujasiri mkubwa kuliko interview. Interview kidogo sio mtu mzuri sana kwenye kuongea kwenye interview. Muda wa shule na fashion na ugawa hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hapo kati zinakuwa hizo ni siku za shule. Muda wangu wa fashion mara nyingi naufanyaga weekends, siku za weekends au otherwise siku ambazo kwa sababu niko chuo, kuna siku ambazo unakuta sina vipindi labda, hizo ndo siku ambazo labda naweza kwenda kufanya mazoezi maybe nikaenda gym au nikaenda whatever kitu chochote kwenye mazoezi yoyote hivyo. Kwa sasa mahusiano yana nafasi kubwa kwangu kwa sababu mahusiano yana mtu yoyote sijui, lakini kwangu mimi ni muhimu kwa sababu unakuta kuna muda fulani nahitaji mtu fulani wa kuweza kunishauri kitu fulani wa karibu sana. Kwa hiyo mahusiano yana umuhimu kwangu. Jambo la kuwaeleza tu kwamba wasikate tamaa dhidi yangu, kuna mambo mengi sana yanakuja, waendelee kunisapoti. Anayetaka kufanya kazi na mimi ananipata, maybe anaweza kanicheki Instagram, natumia na kwenda kwa jina la Ayman Jaff, au anaweza hata ka DM Mr DIT pia, zote yuko napatikana.
Kama unavyoona tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Fashionista, na kama unavyojua Fashionista inaruka kila Jumapili saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo kwenye channel zetu pendwa. Lakini pia ukiachana na hivyo, ukienda Instagram unaweza kupata update mbalimbali za fashion, mitindo, chakula, sports na mengine mengi kama habari. Ukiweza kutufuatilia kupitia ST Bongo, andika ST Bongo and then fika pale to follow, afu ikiwezekana washa notification uweze kupata update mbalimbali. Lakini pia nenda YouTube kama kuna vipindi hujaona, kuna vipindi ambavyo vimeruka na hukuviona, unaweza ukaingia YouTube kaandika ST Bongo ukapata direct access ya vipindi vyote ambavyo vishakuruka kwenye upande wa fashionista, kwenye upande wa muziki, kwenye upande mwingine yote. So yes, naenda YouTube tuangalie kupitia ST Bongo, lakini pia uko na mimi Multon Paul, your girl, au ukienda Instagram andika Multon Paul, Multon_Paul, utaniona pale. Kama una kitu chochote ambacho unataka nikiongelee next week au kuna mgeni yote ambaye ungetamani kumuona next week hapa kwenye Fashionista, then unaweza kumrecommend ili niweze kujua mnataka nini kama wafuatiliaji wa Fashionista. Ukiachana na hapo, lakini ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wako nyuma ya camera, production team, lakini pia ningependa kuwakumbusha usiache kutufuatilia kila Jumapili hapa hapa ST Bongo saa 1 kamili. Tunawapenda sana, kwaherini.